Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii Zuchu hivi siku ya leo amezua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuposti video akiwa anazungumza kuhusiana na maisha yake ya ndoa, nini ambacho anapitia. Tunafahamu tangu Zuchu aolewe na msanii Diamond Platnumz mpaka leo hii kuna tetesi zinazungumzwa mitandaoni kwamba familia ya Diamond Platnumz imeendelea kumpatia Zuchu changamoto kubwa sana, na unaambiwa kuanzia Mama Dangote, wakina Esma mawifi zake, lakini pia wanafamilia wote unaambiwa hawakuikubali hiyo ndoa, lakini pia wengi wao hawakutamani Zuchu aolewe na msanii Diamond Platnumz. Hatujajua ni kwa nini familia ya Diamond ilikuwa inamchukia Zuchu, lakini sasa hivi tunaona at least Zuchu anaweza akakaa meza moja na Mama Dangote wakala pamoja, anaweza akaenda sehemu na Mama Dangote. Tumeona hivi juzi kati Zuchu alienda Dubai na Mama Dangote pamoja na familia nzima. Tukaona namna ambavyo Mama Dangote pamoja na Zuchu wameweza kuchukua video ya pamoja wakiwa wanaonekana wanaenjoy huko Dubai, jambo ambalo likawafurahisha sana watu wengi na ikaonekana wazi kwamba tayari sasa hivi kuna yale maelewano mazuri kati ya Zuchu pamoja na Mama Dangote mtu pamoja na mkwe wake. Sasa Zuchu siku leo ameweza kufunguka, jambo ambalo huwa mara nyingi linamuumiza yeye kama mke wa superstar msanii Diamond Platnumz. Tunafahamu kwa sasa hivi Diamond yupo katika ziara zake za kikazi huko Sierra Leone na ameenda kufanya show zake huko, na kama ambavyo tunamuona namna ambavyo mademu au tunaweza kusema wanawake wanampapatikia kwa asilimia kubwa sana. Tumeweza kuona, niliweza kukuletea habari hapa ikiwa inaonyesha wazi Diamond Platnumz namna ambavyo wanawake wengi wa kule Sierra Leone walikuwa wanatamani kupiga naye picha na walipiga naye picha kwa asilimia kubwa, na Diamond Platnumz aliweza kuposti hiyo video katika peji yake ya Instagram, jambo ambalo halikumpendeza Zuchu kwa sababu ukiangalia yeye Zuchu tangu aolewe na Diamond anajiheshimu kwa kiasi kikubwa sana, na ukiangalia hata video zake ambazo amekuwa akifanya na mavideo king mara nyingi sana anajiheshimu. Ukiangalia hata hii video yake mwisho ya Reason, yule kijana ambaye amefanya naye ile ngoma hajathubutu kabisa yule kijana akubali Zuchu amshike au Zuchu yeye ashikwe na yule kijana, jambo ambalo watu wengi sana wakadefine kwamba Zuchu anafahamu nafasi yake katika ndoa na anaelewa ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya yeye kama mke wa mtu, na ndio maana ile video hakumruhusu yule kijana amsogelee, amshike, amkumbatie. Sasa Zuchu katika hii video aliyoiposti akawa anazungumza na kudai kwamba kitu ambacho kinamuumiza yeye, anajitahidi sana kujilinda, yeye anajitahidi sana kutokumuumiza mwenzake, lakini mwenzake yeye ndo kwanza anajiachia. Diamond Platnumz ndo kwanza ana habari. Ukiangalia hata zile ngoma zake zote tatu ambazo alizitoa, ukianza na ile ngoma ya Nani, ukija na ile ngoma ya Msumari, lakini pia ukija na ile ngoma ya Sasamba. Ukiachana na hii ngoma ya Sasamba kidogo ilikuwa ya kawaida, lakini hizi ngoma mbili, huyu video vixen wa kwanza katika ngoma ya Nani tumeona ni kwa namna gani ameweza kuplay part yake pale na Diamond Platnumz. Lakini pia katika hii ngoma ya Msumari tumeona ni kwa namna gani huyu video vixen walikuwa wanakaribiana na Diamond, wanakumbatiana, wanakiss, wanafanya mambo mengi. Sasa Zuchu hicho kitu kinamkera sana, lakini Zuchu anasahau kitu kimoja kwamba yeye ameolewa na superstar mkubwa, ameolewa na msanii na wala sio kwamba ameolewa na mtu wa kawaida. Sasa hicho kitu kinamuumiza kwa asilimia kubwa sana Zuchu, lakini jambo kubwa sana ambalo linazidi kumuumiza Zuchu kichwa, anakuambia mwanaume wake sio mtu ambaye anaweza akaiangalia DM ya mwanamke alafu akaiacha. Hicho ni kitu ambacho anakuambia anapitia changamoto kubwa sana katika ndoa yake, kwa sababu tu Diamond akiona DM ya mwanamke ni lazima atamjibu. Akiona mwanamke amemtumia mambo lazima naye atajibu, akitumiwa hai lazima naye atajibu. Jambo ambalo Zuchu anakuambia linaendelea kumpa wasiwasi mkubwa, anashindwa kuelewa atamlinda vipi mwanaume wake, kwa sababu ukiangalia Diamond, wanawake wengi sana wanamtaka kwa ajili ya pesa, sio kwamba kwa ajili ya mapenzi. Wanawake wengi sana ambao wanajisogeza kwake, mwingine anatamani kuzaa na Diamond kwa sababu anajua mtoto wake atasoma shule nzuri, mtoto wake atahudumiwa vizuri, jambo ambalo Zuchu yeye binafsi akilifikiria anaona mbona ni kama vile naenda kumpoteza mpenzi wangu. Sasa kuna hii tetesi ambayo bado imeanza kumsumbua Zuchu kwa sasa hivi. Inasemekana ujauzito wa Wema Sepetu ni ujauzito wa msanii Diamond Platnumz. Sasa Hili jambo naona Zuchu na yeye pia ameamua kuligusia kwamba anasikia mume wake kampatia mtu mimba, lakini bado mume wake hajaweza kumwambia yeye kama yeye au kumthibitishia, jambo ambalo Zuchu kwa sasa hivi ameamua kulifikiria pia. Anaona mbona ni kama vile lina ukweli, mbona ni kama vile Diamond Platnumz anataka kunifanyia haya mambo ya ajabu hivi, kwa sababu ukiangalia uvumilivu wa Zuchu kwa Diamond ni mkubwa sana. Kuwa na superstar kama Diamond mwenye pesa, anakubalika, wanawake wengi wanamtaka, hilo ni jambo gumu sana, na Zuchu tunaweza kusema tunampongeza kwa asilimia kubwa sana, lakini hayo ndo mambo ambayo yanamuumiza na kumkwaza katika suala zima la ndoa mpaka kuona kwamba ndoa yake ni ngumu. Kwanza kabisa ni familia, japokuwa kwa sasa hivi familia imejitahidi sana kumuonesha upendo, lakini pia kingine ndo kama hivyo, DM zimekuwa nyingi sana kwa mwanaume wake. Lakini kingine ni katika suala zima la video, Diamond anajiachia sana na wanawake wakiwa wana shooting. Lakini pia kingine akawa amezungumzia hilo swala la kwamba Diamond inasemekana kuna tetesi za kwamba amempatia ujauzito mwanamke, na huyo mwanamke hajataka kumtaja, lakini sisi tunajua mwanamke mwenye ujauzito ni Wema Sepetu. Kwa sasa hivi ndiye dada ambaye ana trend huko mitandaoni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.